Jamboni watu wangu, shikamoo. Langu jina Christine, natumai mu buheri wa afya. Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta ataka majibu. Ni nini haswa kilichojiri ndiposa ndugu hawa wawili wakaweza kupoteza maisha yao wakiwa mikononi mwa polisi? Anataka waliohusika wapatikane na ili sheria ikaweze kuchukua mkondo wake. Na pia viongozi mbalimbali, Justin Muturi aliomba vyombo vya usalama ya kuwa waharakishe na wale waliohusika katika mauaji ya wawili hawa waweze kufikishwa mahakamani na kuweza kushtakiwa kwa makosa ya kuua ndugu hawa wawili kwa njia ya kiunyama. Na wawili hawa watakuwa wanazikwa leo hii pale nyumbani kwao, na kumesemekana kuwa wawili hawa watakuwa wanazikwa kwenye kaburi moja, maana wao walipendana sana, hungeweza kuwatenganisha hadi kifo, waliweza kukufa wakiwa pamoja. Na hivyo basi ingekuwa sawa na vema kama wangeweza kuzikwa pamoja kwenye kaburi moja, na hilo litakuwa linafanyika leo hii nyumbani kwao huko Kianjakoma. Ibada ya mazishi yao itakuwa inafanyika katika shule ya msingi ya Kianjakoma. Jamaa na marafiki watafika pale ili tu kuweza kuwapa wawili hawa mkono wa buriani na kuweza baadaye kuweza kuenda kupumzishwa nyumbani kwao, nyumbani kwa wazazi wako huko Kianjakoma tu, Kiambu County. Na hilo likijiri hivyo, wanasiasa na watu wote wameweza kushtumu tendo hili la kiunyama ambalo liliweza kufanyikia wawili hawa. Na wanataka tu kile ambacho wanataka ni haki iweze kupatikana kwa ndugu hawa wawili, haki ikaweze kupatikana. Ikumbukwe kuwa kuna baadhi ya marafiki zao walisema kuwa waliona polisi wakiwachapa, wakiweka kwenye viti vya gari, viti zao za mbele, polisi wakiwatesa. Na kumbuka polisi walitoa taarifa kuwa wawili hawa waliweza kuruka kwenye gari lililokuwa linaendeshwa kwa kasi na kusababisha maafa yao. Wala marafiki hao au wale wanaojulikana kuwa mashahidi walikanusha madai hayo na kusema kuwa polisi waliwakamata na kuwatesa na kuwapiga, na upasuaji ulisema kuwa walikuwa na majeraha kwenye vichwa vyao ndiposa ikasababisha vifo vyao. Kwa taarifa zaidi unaombwa ukaweze kusubscribe.